Walaqad arsalna Musa biayatina, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Walaqad arsalna Musa, hakika tulimtumiliza Musa biayatina, kwa kila aina ya miujiza. Lengo yale miujiza yote ilikuwa si kitu chochote, ni kwamba an akhriji qaumaka, uwatoe wale watu wako, minadhulumati, katika ziza, jamu ya kiza, ila nur, uwapeleke kwenye mwangaza. Uwatoe Masri watu karibu 700,000, useme nao mpaka wakukubali, mpaka utoke na wao, na huku wakikufuata wewe, wafuata nini? Mwangaza, waifuata nuru ya Mwenyezi Mungu. An akhrij qaumaka minadh-dhulumati ila nuri. Wakavuka Red Sea watu 700,000, na huku Firauni yuaja. Wakifika pale waona bahari, hawajui wenda wapi sasa. Bahari mbele, nyuma yuko Firauni yuaja na jeshi. Akaambiwa Musa, angalia sasa hawa, inna la mudrakun, tumeweza kudirikizwa, hatuna pa kukimbilia, mbele ni bahari, huku bahari, huku ni bahari. Musa pale pale akawaambia, inna ma'iya rabbi, mimi nina Mola wangu. Pale pale akaambiwa ipige bahari, akaipiga fimbo yake bahari, kukatoka njia. Ajabu si njia, ajabu ile njia ilikuwa kavu. Bahari haiwezi kupasuka bahari, ile ardhi huwa haiwezi kupitika, lakini ikawa ni yabasan, kavu kabisa, la tadaru, wakawa hawawezi kudirikizwa. Watu 700,000 wakifika, yule mtu wa mwisho, huku Firauni naye aingia, jamaa wakaona watashikwa vile vile, akaambia msiogope, msiogope, Mwenyezi Mungu atawaokoa. Hapa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba nuru ya Mwenyezi Mungu ndiyo iliwaokoa wale. Sasa kisha akawaambia Musa akawaambia, Mwenyezi Mungu akasema, wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbusheni hawa watu wako siku za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu una siku takatifu, siku zile kila aina ya mambo mtayakuta. Wa fi'lan wakayakuta Banu Israila, wakenda mpaka wakamsikia Mungu azungumza na Musa, wadhakirhum bi ayyamillah, zikumbukeni siku kama zile. Na Mwenyezi Mungu katika aya iliyosomwa hapa, thaniya thnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan, watu wawili, watatu wao ni Mungu, Watu wamefika mpaka kwenye pango, wamefika mpaka pale, hawakumuona Mtume. Sayyidina Abubakar ababaika, akamwambia lau mmoja wao ainua jito ya Rasulullah, watuona hawa. Akamwambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, unani wewe dhana yako kwa watu wawili, watatu wao ni Mungu. Ndio hiyo wadhakirhum bi ayyamillah. Twaingia katika miezi mitakatifu, tumemaliza sasa twaingia kwenye Muharram, mti mkubwa, tarikhi iliyojaa tarikhi. Na tarikhi kwanza tutaianza ya hapa, kisha twende kwa wajukuu zake Mtume. Yashangaza Waislamu wakaingiliwa na siku kama hizi, wasizikumbuke siku kama hizi. Na siku kama hizi zitakuwa hazijakumbukwa ikiwa hukukumbuka kizazi cha Mtume, kwa sababu wao ndio wa kwanza. Mwenyezi Mungu atuambia qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Hataki chochote kwetu sisi, ataka mapenzi yenu yawe kwa nyumba ya Mtume. Na siku kama hizi ndio siku ambazo kwamba za kukumbukwa nyumba ya Mtume. Na sisi tarika yetu huwa hatuna budi. Huyu mwenye Hamzia ameieleza Karbun wa bala, Karbala kwa urefu sana, kuonesha umuhimu wake. Na sisi hatuna zaidi ya kioo zaidi ya Habib Saleh. Habib Saleh ndio ramzi yetu. Aligura kama alivyogura Mtume, akaja akasettle Lamu, akaanza madrasatu Riyadh, akajenga msikiti wa Riyadh. Kwa tarehe ndefu ambayo kwamba tutaieleza. Huu ndio mwezi wake. Baba wa tarika hii, tarika hapa Kenya kulikuwa hakuna wala East Africa. Alioleta tarika ni Habib Saleh kupitia kwa Habib Ali al-Habshi na akishirikiana na Said Ahmad bin Smeti na Sheikh Abdullah Bakathir, lakini markaz makubwa ni Riyadh. Wiki ijayo tutakuwa na hauli ya kumweleza huyu ile sacrifice aloifanya, kwa sababu dini haiji hivi hivi, lazima tuyataje. Mwenyezi Mungu atuambia wadhakirhum bi ayyamillah, katika ayyamillahi kuwataja wale watu wa Mwenyezi Mungu waliofanya kazi kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, walipojipotolea kwenye nia ya Mwenyezi Mungu mpaka akafika, mpaka tukafika hapa tulipo sisi. Hayakuja, hatukuyajua tu hivi hivi. Wazee wetu na wao wamepata kwa wazee wao na wazee wao kwa wazee wao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo sanad yetu. Sanad yetu sisi tuna watu ambao kwamba tumezaliwa nao, wametulea, wakatuonesha ndia, na leo Hawa wazee walioko hapa mbele wafanya kazi hii kama wazee wao walivyokuwa wakifanya, na lazima tuwakumbuke. Waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, katika kuziadhimisha tambuzi za Mwenyezi Mungu ni katika alama ya uchamungu. Kwa hivyo wiki ijayo baada al-maghrib, siku ya Jumatano, itakuwa ni hauli ya Habib Saleh, msikiti wa Anisa, msikiti wa kipenzi chake Habib Saleh. Ule msikiti wa Anisa, yule aliyezikwa pale ndio kipenzi wa Habib Saleh, Sheikh Abdullah Al-Husni. Yule ndio alileta elimu hapa kutoka Riadha ikaja pale Anisa. Alikuwa hakuna madrasa ndani ya Mombasa, aliyeleta madrasa ni Sheikh Abdullah Al-Husni kupitia kwa Habib Saleh. Yote haya ni matunda ya wazee wetu. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.
Sallu ala habibikum. Mwambie Salma apunguze. Katikati.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Sahihi.
وسلموا.
Wengi hapa.
ومرشد وسالك صلوا على.